Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Ninayo shukrani kubwa mbele za Mungu na ninashukuru mchungaji kwa kunipatia wakati huu, sababu madhabahu haipandi kila mtu kawaida, na ukiona umekaribishwa katika madhabahu ina maana wamekuamini. Jina la Bwana libarikiwe. Mbele ya kuanza tutaomba. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa siku ya leo ambapo umetuandalia siku njema kwetu, kwa sababu kuishi kwetu leo ni baraka kubwa ambayo umetushushia. Tunasema asante kwa kazi ambayo umefanya siku ya leo. Tumeacha neno ile ambalo umetupatia sisi ili tupate kugawana mahali hapa. Wewe peke usimame kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutakwenda kufungua Biblia, tutasoma neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 9 na mstari najua ni 36. Sijui Kiswahili sana, au wengine waita kama 36. Matendo ya Mitume sura yake ya 9 mstari wa 36. Tunaweza sema mistari miwili. Hapo ndipo Mungu ametuandalia neno la siku ya leo. Tutakwenda kusoma hiyo. Mwenye kuwa tayari anaweza katusomea Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36, 37. Kama hakuna tayari, mimi naweza soma, nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Ndio, karibu hapo.
Tunasoma katika jina la Yesu. Tusome 36 hadi 37.
Ndio.
Na mwanafunzi mmoja alikuwapo Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. 37. Ikawa siku zile akaugua akafa. Wakati walipokwisha kumwosha wakamweka gorofani. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitauliza tu wangapi ambao wameshawahi kutumika hapa kazi yoyote hapa Marekani ya kampuni? Mwenyewe ishawahi kutumika tu au mwenyewe anatumika tu? Sio, ina maana watu wengi waishatumika hapa, na mara nyingi watu wengi wanatumika kwenye mashine, sio hivyo? Lakini
Ndio.
Ili uonekane umetumika sana, mtu anafanya kitu gani? Msamahani, tunafundishaka njo tunajifundisha si wote ya sasa. Ili mtu aonekane anatumika sana au aonekane iko na pointi za mingi, na anapaswa kufanya kitu gani?
Kueneza namba.
Kukuya kwa kazi mapema na kutumika kwa haraka, sio hivyo? Habari yangu ni kwamba majuzi nilikuwa ndani ya kazi wiki iliyopita, nikasikia roho inaniambia kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na haya tunayoyafanya sisi.
Nikajisemesha ndani ya roho, sasa unafanana na haya tunayofanya je? Roho akaniambia kwamba si unaona wale wa team leader, kila team leader anajitahidi aonekane kwamba ana pointi za mingi kusidi za mwenzake ili apate kibali kikubwa katika kampuni au apandishwe cheo au amweke kwamba yeye ni mfanyakazi bora. Najua kwamba wanaotumika kwa Amazon wanayafahamu haya na wanaotumika makampuni zingine wanayafahamu haya. Na nikaambiwa kwamba ili sisi tupate kibali mbinguni lazima tufanane na hawa team leader. Inakubidi tuwe na nguvu ya kufanya kazi ili tuongeze pointi zetu. Mkristo inakubidi kila siku, leo ulikuwa mpointi, mfano ulikuwa mpointi 20, kesho zipande, kesho kutwa zipande. Kama wa team leader au yeyote yule anayefanya kwenye mashine anajitahidi apandishe pointi zake ili aonekane kuwa mfanyakazi bora. Nilishukuru Mungu kwa mwalimu aliyofundisha wiki jana, akatuambia kwa ajili ya mwanafunzi mpendwa wa Yesu Kristo ambayo alikuwa anaitwa kwa jina la Yohana. Aseme Yesu alimpenda sana na akamwachia uwezo wa kuongoza familia yake au mama yake. Kitu alichotuma Yesu amwachie ili uongozi ilikuwa ajili ya unyenyekevu wake, kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu. Kwanza nilitamani kwamba mwalimu angesema kwamba kichwa cha neno ni unyenyekevu, kwa sababu ule unyenyekevu wake ulimsababisha apate kibali machoni pa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na siku ya leo tutaongelea neno linalosema ongeza pointi. Kila mtu amwambie jirani yake ongeza pointi. Kila unapokucha lazima uongeze pointi, sababu tuchukue mfano mwingine. Hao waombaji wanapoomba hawa, au mchungaji anachukua mkono wake anakuwekea. Sio lazima mpaka mchungaji sauti iende njoo upate mafanikio au njoo upone. Kinachosababisha wewe upone haraka sababu pointi zako ziko juu. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji anaweka mkono tu aseme fulani, kwa jina la Yesu Kristo pona. Ile ni simu. Mchungaji anapiga ni simu na mbingu inajibu kwa haraka, kwa sababu pointi zako ziko Juu. Tuchukue mfano mwingine, au watafutaji wa kununua manyumba hapa kupata mkopo. Kinachoangaliwa ni pointi. Pointi zako ziko je? Wanaangalia unalipa kama vile namna gani, unaishi je, una makesi, una nini, una nini. Wanakuambia sema hapana, pointi zako ziko chini, hatuwezi kupea mkopo. Lakini pointi zako zikiwa juu, ina maana ulalamiki. Ukiongea tu haifanyi siku mbili na unapewa kibali cha kupewa mkopo. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachosababisha ni pointi. Na ili uonekane kuwa mfanyakazi bora katika kampuni, lazima uwe na ile juhudi au bidii ya kutumika kazi, yani uipende, ujisikie ndani ya moyo wako kazi naipenda. Wakati unaipenda utaitumika na juhudi. Hapo unakuwa unafanya nini? Unapandisha pointi zako. Na ufalme wa mbinguni nao ni hivyo. Ili tupate kibali machoni pa Bwana, lazima tuwe tunapandisha pointi kila siku. Leo tulikuwa kwa 20, kesho tuko kwa 25. Wadada mbarikiwe sana kwa kazi ambayo mko naifanya hapa kwa ajili ya uimbaji. Yaani msikamate kama vile ni kawaida, lakini mjisikie kwamba hii tunajipandishia pointi zetu. Haleluya. Muko mnapandisha, kila mtu anapandisha pointi yake. Sababu wakati utapata matatizo tu, hautasumbua watu. Aseme ni Angelani, aseme Mungu msaidie, na unapata msaada. Kwa sababu simu inapigwa tu mbinguni. Hii sauti ambayo wachungaji wanatosheka hivi ni simu. Halo mbinguni. Halo Yesu. Dorcas anaumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna muda, sio kwamba mpaka mchungaji sauti iende. Mchungaji aombe nani sijue mtu mpaka sauti iende, hapana. Inaonyesha kwamba ule mtu alikuwa na point. Iko na point 0 au iko na point 10. Lakini ukiwa na point, jameni, ni sauti mbili tu mbingu inajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia kwamba huyo Dorcas aliumwa. Wakati alipoumwa akafa. Kipindi alipokufa, eti watu walihuzunika, na sirtu wajane walihuzunika sana. Wakasema hapana, tumtafute nani mtumishi wa Mungu anaitwa Petro. Walipomtafuta Petro, Petro hakulalamika, hakujisumbua. Alisema maneno mafupi tu, aseme wewe amka. Na akaamka. Kilichosababisha yule mama amke, Biblia inasema hapa, aseme alikuwa na jama tena, sababu pointi zetu ziko chini. Lakini sasa tunashindwa kutambua kwamba Mkristo lazima awe anaongeza pointi zake unapokucha. Imani lako liwe linaongezeka siku baada ya siku. Ikiwa jaribu imefika, ile jaribu ile tena mtoke ndani ikuongeze imani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jaribu ikija ikufikia, lazima mutoke kitu kenye kitakuongezea tena nusu ya imani ndani.
Kikongezee tena ndani ya pointi. Wakati unamtumikia Mungu kwa moyo safi, Mungu yeye anakuwa haraka sana kwa kusikia maombi yako na kuyajibu. Haichukue muda wakati unamwomba Mungu na Mungu anakosa kukujibu. Lakini wakati wewe unamtumikia Mungu tu sababu kwamba tulizoea kumtumikia Mungu, tulizoea kuimba, ila haujui ile thamani ya kile unachokitafuta au kile unachokifanya, ili unafanya kazi bure. Cha kwanza, kama niko mwimbaji, jua thamani ya uimbaji ni kitu gani, na huyu ninayemwimbia ni mtu wa namna gani, cheo chake kiko je. Wakati unapotoa sadaka, jua hii sadaka hii ninaitoa namtolea nani? Haleluya.
Amen.
Kipindi hichi nilisikia mchungaji wiki iliyopita, kama ni wiki mbili zimepita, akasema juu ya mataa. Ina maana wakati wa utoaji si kwamba paka mchungaji alalamiki. Ujisikie hapa hiki kinanifaa mimi nifanye. Haleluya.
Amen.
Nikasikia wamama wanasema tunaomba madai pa. Ndani ya moyo wangu nikasema, hiyo ndio kazi. Sio mpaka mama alalamike aseme jameni madai pa, madai pa, leteni madai pa. No. Hii ni sauti moja tu. Na kilicho ndani kinasema lazima mimi nitoe. Jina la Bwana libarikiwe. Kilicho ndani lazima kiseme mimi nitoe. Ujue kwamba uko unajipandishia nini? Point. Mkristo anakamilika kwa matendo. Kila mtu anaamini. Si tunaamini sote?
Ndio.
Si tuko hapa tunaamini. Lakini sasa matendo sasa ndio yanatukamilisha. Yale tunayoyafanya ndio yanaonekana. Imani niko nalo ndani mwangu inaonekana wazi ni nini?
Matendo.
Ni matendo unayoyafanya. Na ndio maana nikatoa mfano kwamba wanaotumika kwenye mamashine wanajitahidi waoneshe pointi zao zionekane wazi wametumika. Hata kuja kanisani mapema inaongezea mtu pointi. Sisi ambao tuko tunachelewa, Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Kuja kanisani mapema inaongezea mtu pointi. Acha niwaambie siri ya kuja kanisani. Ukiingia wa kwanza, wa pili, malaika anakuwa pale mlangoni. Unachukua baraka za kwanza. Kutoa ukiwa wa kwanza unajiongezea pointi. Hata unatoa si kwamba paka utoe vingi. Toa kile ambacho uko nacho. Wakisema 1000, ukitoa 10, ile 10 Mungu anajua kwamba ile 10 ndio ulikuwa nayo. Ukitoa tu umetoa vingi zaidi. Kwa sababu wengine wanatoa ili waonekane wanavyo. Nina gari mbili, Mmetoa gari, Mungu anaona kwamba huyu amejitahidi. Lakini mwenye kuwa na gari 10 akitoa gari anaona kama vile hakupoteza kitu. Sio vile?
Ndio.
Kwa sababu kuna gari 10 akitoa moja ni kawaida. Lakini uko na gari mbili unatoa moja gari, unasema hii ingine nikijigonga hapo inaharibika, nitakosa hata kwenda kazini, lakini unaitoa ndani ya moyo, unaongeza pointi kubwa.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Lazima tuwe na juhudi ya kuongeza pointi zetu, ili wakati tutakapolalamika kwa Mungu tu majibu yetu yapate kibali kwa sekonde. Aseme wakati walipomwombea huyo Dorokasi haikuchukua muda, ni muda mfupi tu. Petro akawaita aseme njooni. Walipoingia wakakuta iko mzima. Lakini tuchukue mfano hapo, atuletee mufu hapa sie. Sisi zitaenda. Wenye kupiga mangoma, ngoma zitatoboka. Pepo tu itoke, pepo tu. Ni shida. Watu watalalamika, waombaji wataomba sijui la namna gani, wajiue, wajichane, wapande juu, wafanye nini, magoti zingine manguo kuraruka, ingine kuchanika, ili pepo itoke. Inayosababisha ni nini? Sisi tunamwombea mtu hatuna point, na yule anayeombewa na yeye hana point. Sasa ile maombi ya ile simu ile itatibiliwa namna gani na point hamna? Lazima tuongeze pointi zetu, tuwe na juhudi katika kazi ya Mungu. Tusione kazi tunayotumika kama vile kawaida. Au tumikie mchungaji. Siona wazee huko napiga kinanda hapa, ima vidari hivi. Msione kawaida. Huko najiongezea pointi. Ili nyinyi muimbe hapa mafuta ionekane, hivi vinanda hivi ndio inawasaidia. Sio vile lakini hivi vidole vyao si vya bure, haviende bure, haviishi bure. Wanajiongezea pointi. Nyinyi mnaona kama vile ni kawaida. Ona pia pigaka tu ni kawaida, lakini huko najiongezea pointi. Kwa sababu ni kazi. Kamata ile kidole tererere, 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 kinauma. Lakini anajua anachokifanya, anamfanyia nani. Ili sisi tubarikiwe kwa haraka, lazima pointi zetu ziwe juu. Sababu sisi watu wengine wanatafuta baraka wazipate. Mungu anajibu tena anapana baraka tena kwa wakati mfupi sana. Ukimuomba tu na anakujibu na anakupea. Lakini hatupate zile baraka sababu pointi zetu ziko chini. Sasa kipindi tunapoona Mungu amekawia, tunatafuta sasa sehemu zingine za kuongezea, aseme acha sasa niende hapa nitoe na masharti za kuwa watoto na zingine nini, ili nipate nini, nibarikiwe. Lakini yule Mungu wetu yeye hachelewi. Kipindi pointi zako ziko juu, unapomuomba tu ni kwa haraka sana na anajibu. Sijui kama mnaelewa pointi ni kitu gani. Sisi tunaelewa pointi. Pointi inamaanisha nini? Mfano tu mmoja tu wa pointi. Hii pointi tunasema hapa pointi tunaweza linganisha na kitu gani?
Pointi inafananishwa na mfanyakazi mzuri.
Pointi inafananishwa na mfanyakazi mzuri. Mama anasema pointi tena kuwa na juhudi. Hiyo yote ni majibu juu ya pointi. Sasa dada anapoimbisha hapa, Wakati niliingia tu ya kwanza hapa tu niliposikia sauti yake, kama nikaenda kumwambia mke wangu aseme, nimebarikiwa kule. Kuna dada anaimba. Dada, uko napandisha pointi zako. Usizani kwamba hiyo sauti yako inaenda bure. Unapandisha pointi zako. Au pandishie mama au pandishie baba, unajipandishia wewe. Sababu hizo zitakupatia kibali. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unapoweka juhudi ya kazi ya Mungu, ujue kwamba vile Mungu na yeye moyo wake unafunguka kwako. Huyu Dorokasi huyu wakati ana yeye, Biblia inasema kwamba alikuwa amejaa matendo mema kwa kutoa sadaka. Ina maana ukileta shida kwake, anajiona ile shida ni ya kwake, anaivaa na kwa kile alicho nacho, ile uwezo alio nao anakusaidia. Kwa kusaidia si kwamba mpaka utatulie mtu matatizo yote, no, ila kile ulicho nacho msaidie, na umsaidie kitoke ndani, yani ndani ya moyo. Sadaka inayokubaliwa machoni pa Bwana ni ile sadaka inayotoka ndani ya moyo na moyo kuwa wazi. Si kwamba umsaidie mtu mwenzako sasa hivi alafu tena baadaye nimefilisika sababu nimefanya hivi. Ile sadaka ile ujue kwamba umeiangushia ndani ya wese, kwa sababu kilichoingia ndani ya wese kazi yake ni kuoza tu, akizai. Lakini ukitoa sadaka ambayo inatoka ndani ya moyo, umeangushia ndani ya udongo ambao una mbolea, inaota, inazaa matunda. Ile sadaka ambayo Dorokasi alikuwa anaitoa, alikuwa anaiangushia ndani ya udongo wenye uko na mbolea ambao ilikuwa inaota, na ndio ilisababisha yeye kulalamikiwa sauti moja tu. Simu inapigwa mbinguni na Mungu naye anajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili tusaidiwe shida zetu, matatizo yetu, lazima tuwe na juhudi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuiweke hii kazi, uiweke ni ya kwangu, si ya mchungaji, si ya baba. Samahani, nasikia kama namuitaka daktari, si ya baba daktari. Hii kazi ni ya kwako, kazi ni ya kwangu. Ina maana unachokifanya ujisikie kwamba ninajifanyizia mimi. Mchungaji aliniambia kwamba leo tuko na meza ya Bwana. Nikasema nitatoa neno juu ya meza ya Bwana, lakini nilipokuwa ndani ya kazi nikasikia Roho ananiambia sema hapana, utabadilisha neno. Mtakula meza lakini hautahubiri hilo neno. Nikawalibadilisha. Akaniambia sema utafundisha juu ya point. Wakati unafanya kazi na juhudi, unajiongezea nini? Point. Wakati unapomtumikia Mungu kwa bidii, uko unajiongezea point. Unaongeza maisha yako kuwa mazuri machoni pa Bwana. Uko unajipatia kibali mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulijifundisha leo kujiongezea point. Tuwe na bidii, tutumike kazi si ya mtu, bali ni yetu. Tunajitumikia. Useme niko najitumikia, situmikie mtu.
Ukionekana uchafu hapa logota, autumikii mtu, unajitumikia wewe, sababu unajiongezea nini? Pointi zako, unajipea kibali machoni pa Bwana. Wakati utakapolalamika tu kidogo tu, jibu litapatikana. Mungu atusaidie sana, atupatie bidii, tumpende na tupende kazi yake ili tujiongezee pointi. Machache hayo yabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.